Hatutafanya kazi ya kulisha watu wavivu. Leo nataka niwaambie wananchi wa Mara, mmezoea. Mnalima vichache, kisha mnalia kwa wabunge na wenyewe wanatumia nafasi zao kuleta chakula kutoka serikalini. Tumefuta. Hatuleti chakula kwa watu wavivu. Tutaleta chakula pindi watu wamelima, wamefanya jitihada, Mungu kaleta kudra yake, hakuna mvua, mazao yamekauka, watu hawakulima. Tutaleta chakula, lakini si bure, tutauza kwa bei nafuu. Lakini kama mnafunga mikono, mnakaa kucheza bao, mnakaa vilabuni, mwanamke peke yake ende shamba, analima kwa nguvu aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, halafu chakula hakuna, serikali ilete chakula, hatuleti chakula kwa watu wavivu. Tulimeni kwa bidii tupate chakula. Na kile kinachovunwa, nimezunguka alhamdulillah, nimeona watu wamelima vizuri, hasa vijijini. Kwa hiyo kile kinachovunwa naomba kitumiwe kwa vizuri. Musoma mjini mmezoea kulishwa, vijiji vilime, mji upokee ulishwe. Lakini tumewaambia vijijini, kidogo watakachovuna waweke kwanza akiba yao ya chakula, alafu ndio wakumbuke kuuza. Kwa Musoma vijijini, chapeni kazi mpate pesa za kununua chakula.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.